Alfasadu, umetamba ufisadi au umetamba uharibifu. Manake kutamba ni nini? Kutamba manake ni kujitokeza waziwazi na kusema hakuna yoyote anayeweza mimi kunipinga. Huko ndo kutamba. Mbwa akiwa katika eneo lake la ulinzi anatamba, na hasa kama yumo ndani ya fensi usiku wanafunguliwa mnyororo ili atambe pale. Sasa yote anayeingia anapambana naye kwa sababu yeye anatamba. Mpiganaji akiwa ulingoni keshampiga mpinzani wake kamwangusha chini, anahesabiwa namba zake za kunyanyuka, yeye anaanza kudunda na tamba pale, anazunguka zunguka, aje aje kama anaweza aje, Yule anahesabiwa 1 2, ikifika 10 pa unakamatwa mkono wa huyu anayetamba na wewe mshindi. Hajanyanyuka huyu, ndani ya 10 lazima wewe kishanyanyuka. Sasa kule ndo kutamba, manake kwamba hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunifanya lolote, ndio kutamba kule. Sasa kinachotakiwa na Mwenyezi Mungu, kheri ndo itambe, sio shari. Wema ndo utambe, sio ubaya. Sasa unapoona ubaya unatamba mahala, ujue sasa hapo sheria za Mwenyezi Mungu zimevunjwa kupita kiasi. Ndo unasikia kuna nchi ziko fukwe unaruhusiwa kutembea uchi na hakuna kuangaliana huko, ukamshangaa mwenzio kuwa mbona mtaimbo wa kufulia nazi umemganda yeye. Usimshangae, kila mmoja anapita kama alivyozaliwa, wanatamba uchi. Tumefahamiana? Wenyewe wanasema vijana full kujiachia, inaitwa full kujiachia. Sasa huko ni kutamba. Au magari haya makubwa, anatembea barabara kuu, highway, kakanyaga spidi ya mwisho, gia ya mwisho kaweka, anakwenda na pepea, unamsikia huko kilomita 3 nyuma sauti, unakaa mwenyewe pembeni, kwa sababu huyu akifunga breki hapa kasimama kule kwenye makaburi, akifunga breki hapa gari yake inasimama kule kwenye makaburi. Kwa hivyo yeye anatamba kwenye highway, barabara kuu. Sisi hapa Zanzibar hatuna highway ya kutamba ndugu yangu. Mara kakatisha punda, mara kakatisha ng'ombe, mara mtu na baskeli, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo kutamba manake ni kwamba anafanya jambo bila wasiwasi wowote, ndio dhahara. Na mimi ndo napenda kutafsiri hapa neno dhahara alfasadu, umetamba uharibifu. Tumefahamiana vizuri hapa? Kuliko kusema umedhihiri. Umedhihiri manake unaonekana, lakini umetamba manake unafanya unavyotaka. Ndo hata yule rajulu mu'minun alipokuwa akimuelezea Firauni asema, ya qaumi lakumul mulku alyawma dhahirina fil ardi, enyi watu wangu, je, mna utawala leo hii, mnatamba katika dunia, lakini mkumbuke kuna kesho ambayo si yenu. Kwa hivyo kutamba ndio maana hapa inayokusudiwa. Dhahara alfasadu, umetamba uharibifu, fil barri, katika nchi kavu, wal bahri, na baharini, yani nchi maji. Maana dunia ni mawili tu, nchi kavu na nchi maji. Upate dry land and watery land, basi ardhi maji na ardhi kavu, kuna namna nyingine. Bari, ardhi kavu, manake kama hapa tulipo sisi, ikiwa kisiwa, ikiwa ni bara, ikiwa ni nchi kubwa, ikiwa ni nchi ndogo. Na bahari kwa ujumla wake ni bahari, mto, ziwa, yani ni kwenye maji kinachokusudiwa hapa. Kwa hivyo umetamba uharibifu kwenye nchi kavu na penye maji. Sasa hii ndio nakwambia, ukianza kuitathmini na hali tulionayo, tujiulize katika kheri na shari, kipi kinachotamba? Hivi tunavyoishi sasa hivi katika nchi zetu, kati ya kheri na shari, kipi kinachotamba? Shari ndo kinachotamba. Ukija kwenye mambo ya ibada, utakuta wanaoabudu kidogo kuliko wasioabudu. Ukichukua ile orodha ya wanaotakiwa kusali kwa mfano katika nchi hii, Waislamu tu wanaotakiwa kusali, yani kwa maana mchukue mtu wa miaka 18, usitazame sio kabala, lakini wewe chukua miaka 18 Miaka 18 mpaka umri wa miaka 80 au 70. Halafu tizame wanaoswali na wasioswali. Wanawake na wanaume. Utakuta kwenye ibada wasiofanya ibada ndio wanatamba kuliko wanaofanya nini? Ibada. Njoo kwenye utekelezaji wa mambo mengine ndio kabisa usiseme. Hatuna haja hata kuyataja moja baada ya nyingine. Yanayotamba ni yale ambayo Mungu hayataki, na yale anayotaka Mungu hayatambi katika ulimwengu. Ziko baadhi ya nchi kuna nafuu kwamba yale anayotaka Mwenyezi Mungu yana nguvu zaidi kuliko yale ambayo hajayataka Mwenyezi Mungu, lakini ni nchi chache duniani ziko katika hali kama hiyo. Najua hivyo bado uko underground, chini kwa chini, kuna mengine yanayofanyika hatuyajui, lakini angalau kule kuwa dhahiri inaonekana wazi kwamba baadhi ya nchi dhahiri yake zinakwenda kwa utaratibu unaopenda Mwenyezi Mungu kuliko mambo ya kishetani. Lakini nchi nyingi duniani hazendi hivyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Na inaonekana utalii, pamoja na kwamba ukiutizama katika upande wa kupata faida mapato katika nchi, unaweza kuona unasaidia kwa kiasi fulani, lakini ukija kwenye upande wa suala la jamii utauona wazi kwamba ni uharibifu unaotamba, na kwamba ukiingia mahala unakwenda kumong'onyoa maadili mwanzo mwisho. Na kwa sababu tunautekeleza utalii kwa namna wanavyotaka wao, sio kwa namna tunavyotaka sisi. Ziko nchi zinatekeleza utalii kwa namna ambavyo zinataka hizo nchi, kwa sababu haziutegemei kwamba kama hawajaja tumekufa njaa. Lakini sasa ukishafika mahala ukategemea utalii kwamba kama hawajaja watalii sisi bajeti yetu itayumba, utatekeleza utalii kwa masharti ya wanaotaka wao. Lakini kama ikiwa wamekuja sawa, hawakuja basi tunajitosheleza, huwezi kutekeleza utalii, utekeleze utalii kwa namna wanavyotaka wao, utatekeleza utalii kwa namna unavyotaka wewe, na ukiweka kwa namna unavyotaka wewe utakuwa na nafuu. Hauwezi kuwa umeacha dhambi kabisa, lakini kutakuwa na nafuu kubwa sana. Sasa hili ni tatizo kubwa kwa kweli, linatokana na kutizama sera zinapokwenda katika nchi, lakini na uwezo wa kiuchumi wa taifa lenyewe jinsi lilivyo, nako kuna mashaka yake. Kwa hivyo dhahara alfasad, umetamba uharibifu. Hii tumetazama moja tu, ndo watu walielekeza upande wa utalii tu, lakini kwa sababu utalii una factors nyingi sana, ndo humo ndani ya utalii mnapatikana vilevi, humo mnapatikana zinaa, humo mnapatikana biashara za madawa kulevya, humo mnapatikana makashfa, kutembea uchi na vitu vyote vinapatikana tena katika kipengele hicho. Kwa hivyo unazungumzika sana katika eneo kama hili, lakini uharibifu unatamba katika mambo mengi. Riba, sasa hivi dunia nzima uchumi wake umeathiriwa na riba. Ni nchi kidogo sana ambazo zinaendesha uchumi kwa kuiepuka riba, na ni benki kidogo sana zinazoendesha shughuli zake kwa kuepuka nini? Riba. Riba inatamba katika uchumi wa dunia, na kama hujawa mtu unajitegemea kiuchumi huwezi kuiepuka. Huwezi kuiepuka. Wafanyabiashara wakubwa wa nchi zetu hawana uwezo wa kupeleka pesa katika benki ambazo ni za Kiislamu, kwa sababu hizi benki zinaitwa za Kiislamu hazina uwezo mkubwa vile vile wa mitaji. Sasa mtu wa biashara yake ni mabilioni, lazima akapeleke kwenye benki kubwa yenye dhamana kubwa, na benki kubwa yenye dhamana kubwa inashughulika na riba. Kwa hiyo hana namna, kwa sababu riba ndio inatamba katika masuala ya fedha kwenye dunia leo. Kwa hivyo dhahara alfasadu. Ikitokea hali kama hiyo, nini kifanyike? Sasa ndio balaa.